Baada ya taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo, VOT Media ilipata bahati ya kukutana na mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka matawi mbalimbali jijini Mwanza. Mashabiki hawa walikuwa wakiwasili kutoka jijini Dar es Salaam na hapa ni katika tawi la Yanga Mkolani, ambapo mashabiki waliweza kushuka hapa na wengine wakiendelea na safari kuweza kuelekea katika maeneo mengine ya jiji la Mwanza. Wapo waliokuwa wanataka bodi ya ligi wawape Yanga alama tatu na magoli matatu kutokana na kitendo cha Simba kususia mchezo huo.
Mimi naitwa Veronice Peter Paul, ni mwenyekiti starehe na maafa wa tawi la Yanga Mkolani Family. Kwa kweli hatujapokea vizuri kwa kilichotokea. Bodi ya ligi imetuangusha sana. Yaani TFF na bodi ya ligi walichotufanyia ni kitendo ambacho ni cha kikatili. Kwanza tumetumia gharama, tumetoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, tumesafiri wenye kuuza ng'ombe, mbuzi ili wapate pesa kwa ajili ya kufuatilia, kushuhudia timu yao ikiwa inacheza vizuri. Wote tumekuwa disappointed. Kiukweli kwa kilichofanyika sio kizuri, na kama serikali inaweza ingekuwa inaruhusiwa kuingilia mpira, wangeingilia hii swala ili tusaidie. Kiukweli tumeingia hasara kubwa sana. Kwa kifupi mimi sijapenda.
Wewe binafsi umeathirika kwa sijajua kama itakuwa nzuri kutaja kiasi ambacho umeingia hasara, lakini kama unaweza kutaja inaweza ikaongeza pia machungu kwa watu. Umepoteza kama kiasi cha shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka 300,000 inafika kwa haraka haraka, kwa sababu bahati nzuri kuna gari ambayo kuna mtu alijitolea akatupakia tukaenda, lakini bado kuna zile gharama ambazo tumetumia za kwetu. Ina maana kama ingekuwa tumejumlisha na nauli ya kwenda na kurudi, maana yake ilikuwa inafika hata milioni kwa ajili ya hasara. Lakini ni hasara, alafu kuacha hata muda wako na kazi zako zote, tuna biashara tumeacha, tumefunga, tunakuja kwa ajili ya kuangalia dabi, alafu tunafanyika kilichofanyika. Kiukweli sio nzuri. Hasara ya muda ni hasara kubwa zaidi kuliko hata hasara ya pesa.
Na tamko waliotoa bodi ya ligi nyewe mlifikiaje?
Kiukweli tamko sisi tumeona kama wametudharau. Kiukweli sio tamko zuri, alafu lilikuwa haliko kwa wakati mwafaka. Ndio maana tumewasapoti sana viongozi wetu wa Yanga waliposema kwamba hawatapeleka timu tena kucheza dabi kwa kipindi hiki cha 24 25. Kwa hiyo ni kwamba tumewasapoti, tumeona wako sawa, kwa sababu kila tamko la kimichezo la kuahirisha mechi inatakiwa lichukue masaa 72. Sasa unatutamkia masaa matatu, watu tumeshaingia uwanjani tumekaa, alafu mnatuma uongozi wenu unakuja unatutoa uwanjani na tumelipa hela zetu, kadi zimesafiwa, tumo uwanjani tunatolewa. Yaani tumekosa mechi ambayo tumetumia gharama, bado tumekata tiketi zetu, tunaingia uwanjani, tunaenda kutolewa uwanjani tena tunapelekwa nje. Kiukweli ni dharau ya hali ya juu. Hii bodi ya ligi na TFF wametudharau sisi wana michezo. Hawaangalii upande wetu sisi, wanaangalia usimba wao na uyanga wao kwenye uongozi. Hii sio nzuri. Kwa hili naomba kabisa bodi ya ligi na TFF viongozi wajiangalie mara mbili. Yaani ni bora viongozi waachie ngazi waingie wengine ili tuendelee na hili swala. Kiukweli hatujapenda, tumeumia sana.
Ni kweli hamtacheza na Simba msimu huu 2024-25?
Ni kweli hatutacheza. Na kama viongozi watalegea wakubali hili swala, wanachama hatutakubali. Watacheza wenyewe na hakuna shabiki atakayeingia uwanjani. Kiukweli, kwa hilo inatakiwa hata uongozi wetu uelewe msimamo wetu. Hatuitaki hiyo mechi tena. Kwa sababu walipotukimbia walikuwa wanasema makolo kwamba hivi, oh, tawi lao tukifunga timu fulani tawi lao, tawi lao, tawi lao. Je, wao ni kina nani? Mbona tawi letu wao wote ambao tunawafunga wanawataja wao wameingiza timu uwanjani? Kwa nini wenyewe wamegoma kuingiza timu uwanjani?
Mashabiki wa Simba wanasema hao ni maneno tu, uwanjani mtaenda na mtakula goli tatu.
Uwanjani hatuendi, na hiyo mechi imeisha, na tunataka pointi zetu tatu na magoli yetu matatu. Kwa sababu kisheria timu inayogoma kuingiza timu yake uwanjani, alafu timu husika ikaingiza timu uwanjani, maana yake aliyeingiza timu uwanjani anatakiwa apate pointi tatu na goli tatu. Kwa hiyo sisi tunachokitaka, tunataka pointi zetu tatu, goli zetu tatu, vinginevyo viongozi wote wajiuzuru.
Wanasema mliwazuia kuingia uwanjani. Hiyo
Yaani sio kwamba tuliwazuia wao kuingia uwanjani. Basi yao kwanza walikuja na mabasi mawili, walikuja na BM alafu wakaja na basi nyingine ya kwao ya wachezaji. Lakini mle kwenye basi kuna mbuzi walikuwemo wanalia, mara mbuzi mee, mara sijui nani, mbuzi wanataja majina ya wachezaji wa Yanga. Wazee wafupi wote vimo kimoja. Nani anayewaruhusu waingie mle? Tunaruhusu mbuzi ndio wakacheze. Tunauliza mbuzi za nini? Tunaenda kupika futari, tunaenda kufuturu. Walikuwa wanaenda kuwachinjia wapi hao mbuzi? Hatujazuia wachezaji wa Simba kuingia uwanjani, tumezuia mbuzi na wazee wafupi. Hilo lieleweke kabisa.
Neno la mwisho labda kwa mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, naomba kwanza niwape pole kiukweli. Niwape pole wote.
Wanachama, washabiki, wapenzi wa Yanga African, tumeumia wote kiukweli. Hata mimi imeniuma sana, na pia walioingia hasara zile kosti zote Mungu atawalipa, maana sioni mtu wa kuwalipa. Ila kama tungeshirikiana pamoja wanayanga wote tukafungua kesi kwenye bodi ya ligi, tulipwe gharama zetu zote ambazo tumetumia kwa ajili ya huu mchezo. Maana naona kama yanakuwa ni mazoea. Hii ni mara ya pili tunasafiri, tunaacha shughuli zetu, tunaacha kazi zetu, lakini tukifika kule mpira unaenda kuahirishwa. Kwa hii kama wanayanga wananisikiliza wote, tungeungana wote tuende kuwashtaki bodi ya ligi watulipe gharama zetu tulizopoteza. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Halima Rashidi Baruani. Mimi ni makamu wa mwenyekiti VIP Meko, ambaye nilikuwa niko katika msafara, ila kwenda nilijitegemea mwenyewe nauli, kwa nauli yangu. Nimeondoka na Katarama kwenda mpaka Dar es Salaam, kurudi ndio nikapanda gari ya wanayanga wenzangu, baada ya kuona nimeshachemsha hela, nimepoteza nyingi, nimepata hasara. Nafika kule nachukua gesti kwenda kuangalia dabi yetu, nafika pale naambiwa mpira hamna. Kwa kweli kimenisikitisha sana na kilinihuzunisha sana, na umri wangu nimeacha shughuli zangu, nimeacha kazi zangu kwa ajili ya mapenzi ya timu yangu, lakini nafika pale naambiwa eti hakuna Simba, haiwezekani kuja uwanjani. Kwa kweli nilisikitika sana, na nimefika pale nimekata tiketi yangu. Kwa kweli kimenisikitisha sana.
Sawa, ushauri wako sasa kwa bodi ya ligi next time ili kuweza kupunguza mambo kama haya, nini kifanyike?
Bodi ya ligi ninachowaomba mimi, ninachowasihi kwanza, wasiegemee upande mmoja. Inaonekana Simba wanabebwa sana. Hii TFF inabeba sana Simba. Kwa nini wanawabeba hivyo? Yaani wanawasikiliza sana. Hii mbeleko waliowabebea mwishoni itachanika. Mimi naomba kama wenyewe wote sisi ni watoto, wenyewe ndio wazazi. Kwa hiyo kama wenyewe ni wazazi, basi watu waangalie watoto wao wote, sio waegemee upande mmoja. Wanafanya sio vizuri. Kwa nini wanafanya hivyo? Watupe pointi zetu tatu na magoli yetu matatu, tuachane nao kuliko hivyo wanatufanyia. Mi kama kesho aseme au kesho kutwa niende, siwezi kupata hasara tena niende Dar es Salaam niharibu hela zangu na sina wa kunilipa.
Sawa.
Na mimi nilienda kwa ajili ya mapenzi yangu, nimeacha hela wanangu sijui hata wanakula nini, mimi kwa sababu ya timu yangu.
Kwa jina anaitwa Boniface John Mlawa. Mimi ndiye msemaji wa matawi yote ya mkoa wa Mwanza, na niko hapa kusema kwa niaba ya matawi yote ya mkoa wa Mwanza. Kiukweli swala lililotokea kwa upande wangu mimi kwa kuwakilisha matawi yote ni swala ambalo limetuumiza sana. Wengi wamezungumzia swala la pesa, lakini swala la pesa watu wanatumia pesa nyingi, lakini pesa haiwezi kaumiza kama swala ambayo imetuumiza, kwa sababu tulikuwa tumeenda kujiandaa kwa sababu ya timu yetu. Tumekwenda Dar sio kwa sababu ya pesa kufanya starehe, tumekwenda kwa sababu ya timu yetu. Lakini taarifa za awali tulizozipata kabla hata ya mchezo kuahirishwa, tumeanza kuondolewa kisaikolojia baada ya kuambiwa msemaji wetu amefungiwa. Tukazipuza, tukajua hawa wanatuondoa mchezoni kwa sababu tunakwenda kuujaza uwanja. Lakini pamoja na hilo ikawa itoshi na kuja kukumbana na taarifa nyingine. Si taarifa tumeanza kuzipata toka usiku baada ya wao kuzuiliwa kuingia uwanjani. Lakini ukiangalia wao kwa mara nyingi sana maamuzi yanatumika, hawapati sheria. Ni mapenzi ya watu binafsi. Kama ni sheria, ukiangalia kati ya Simba na Yanga, nani amekuwa mtu wa mwisho kuchezea ule uwanja? Ni Simba ambao wamecheza mechi pamoja na Azam. Yanga hakufanya mazoezi pale, lakini walikuwa wako tayari kwa ajili ya kwenda kupambana. Lakini ni mipango ambayo walikuwa wameipanga wao, watajua na watu wao, lakini sisi tuna msimamo wetu. Sisi kama mashabiki wa Yanga, wasemaji wa kwa niaba ya matawi mbalimbali ya Yanga, tumeshukuru kwanza tamko lililotolewa na viongozi. Sisi mechi hatuchezi, tumeshacheza. Na ndio maana kufuata taratibu zote za utaratibu wa kanuni za sheria, timu ya Yanga ilienda uwanjani, walifanya warm up, wakatoa na vikosi kabisa, anaanza nani anaenda mwezia nani, na timu imefanya taratibu zote. Kwa hiyo sisi hii game tumemaliza, labda watupangie game ya mwakani tukacheze makombe mengi, hata kama kombe la mbuzi wale walikuja nao wao, wale mbuzi walikuja usiku, sisi tutacheza kombe la mbuzi, lakini sio ligi kuu tena. Mchezo tumemaliza.
Unahisi kwa nini wamekimbia?
Sio, yani hiyo sio kuhisi kwa nini wamekimbia. Kwanza kabisa ukishasikia timu imekuja kutoka kanda ya Ziwa, hatujagi kiunyonge, tumekuja na ushindi. Na wao kama wao wana mtaalamu wao, nampa hongera sana, ningemfahamu ningempa zawadi. Inawezekana walichungulia wakaambiwa bana, zile saba sio saba ni nane, kama tarehe 8. Wakaona watumie njia ya kuweza Kimbia. Hilo ndio kubwa zaidi, sababu walijua kabisa wakifika pale wanakutana na nyingi sana, na ndio maana wakaona ngoja tumie njia hiyo kukimbia, hakuna kingine.
Wengine wanasema kwamba majeruhi walikuwa nao wengi.
Wao wanasema wakifungwa wanasema wanaandaa timu, wakishinda wanasema wanataka ubingwa. Majeruhi sio tatizo, so wanasema wana kikosi kikubwa, sawa. Mbona sisi tunakuwa na majeruhi wengi, lakini tuwezi kukimbia. Wao wamekimbia wakijua kabisa hapa hata wangelikuwa wote wamekamilika wangekula goli nyingi, hapo ingekuwa ni aibu. Hapo ingekuwa kwanza, wakiangalia wanatarajia kwenda kucheza kimataifa, mashindano ya kimataifa, si ndivyo? Sasa hii mechi ingeenda kuwavuruga kisaikolojia, hata viongozi wao wangesambaratika, wangeenda kucheza nini? Wasingekuwa na umoja tena kuingia uwanjani, na pale kipigo kilikuwa ni kikubwa. Ndugu yangu, mimi sikufichi, hatuoni matokeo yaliyokuwa yanakuja kufanyika, lakini ushindi tuliokuwa tunapata Yanga, ushindi mmoja mkubwa sana. Yaani kwa imani nilionao ni mshindi mmoja mkubwa sana hujawahi kutokea.
Akitokea labda kiongozi mkubwa, aidha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakalisha upande wa Yanga na Simba kwamba mechi ichezwe na ikachezwa, nyinyi kama mashabiki mtafanyaje?
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais tunamheshimu kama kiongozi wa nchi, lakini pia kuna mamlaka yanayosimamia masuala zima ya mpira. Yeye akiingia kule, labda ataingia kwa sisi kutuomba, na kawaida ya ombi linaweza likakubaliwa ama likakataliwa, lakini swala la yeye kuingia huku, sisi tumeshasema hatuchezi. Na hata kama viongozi wetu wakisema kwamba hiyo mechi itachezwa, wataenda kucheza wao, mashabiki watatafuta wadaa, sisi wa Mwanza hatuendi. Tumeshamaliza game. Game tumeshamaliza kiongozi. Yaani hapo tumemaliza. Kama ni kamati ya ufundi wao wameitengeneza, ya kwetu imekuwa zaidi ya wao.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanawazomea kwenye mitandao ya kijamii na kusema hizo ni mbwembwe tu, mechi itachezwa na hamtofanya chochote?
Kwanza wale mashabiki wanaokuwa wanazomea tukio hilo, mimi naona kama vile sio mashabiki, ni wapiga kelele. Kwa sababu shabiki kabisa kama shabiki naye pia ameumia. Sio kwamba wameahirishwa vile ili wao wapone, na wao wameumia. Kuna mashabiki mbona wa Simba wengi ambao wametoka, wengine Mwanza, wengine mpaka wamelia. Sio kwamba ni wana Yanga tu. Hii ni tukio kwamba ni timu ya Simba pamoja na viongozi wa mpira wa miguu ndio wamefanya hivyo, sio mashabiki. Hata mashabiki wa Simba wameumia. Na wale wanaozomea karibu lazima wazomee, lakini hao wanaozomea timu baada ya matokeo, hao ndio wao kwanza kuzimia kufa uwanjani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Maria Deus Guma. Jamani, kabla hata ya kunihoji, natakiwa niwaambie kilichotokea. Kwangu mimi nimesikitika, lakini kuna masikitiko zaidi ni yale nilionayo mimi. Kikubwa mimi ninachokiomba, pointi zetu tatu na magoli haya, bodi ya ligi isitugeuze sisi kama vitumbua au chapati. Wanachukua maamuzi wao. Wao ni akina nani? Kwanza ni waombe kabla ya matokeo au kabla ya maamuzi wajiuzuru. Angalia sisi na uzee wetu, miaka 67, unajitahidi, unaenda kusapoti timu, mtu kwa manufaa yake anaamua kusema mechi haipo. Ni halali hiyo? Na waomba viongozi kama wananisikia na kama wananiona, ikiwezekana hata Karia aondoke tu, aondoke tu, tumechoka. Sababu haziishi. Simba amekanyaga Mwanza hapa kucheza na Pamba. Oh, tumezuiliwa uwanja. Oh, mkuu wa mkoa akawa nini? Visingizio vingi. Ni ina maana ya kwamba wanaposema Yanga iliwazuia, Yanga ina ubavu gani? Ule ni uwanja wa taifa. Yanga na ubavu gani wa kwenda kusimama pale kuzuia watu? Na waliokuwepo pale hawakuzuia gari la wachezaji, walizuia gari lilokuwa limebeba mbuzi, na wale wazee wenzangu ndio waliozuiliwa. Lakini imekuwa kwamba tumezuiliwa, tumezuiliwa. Kwani ukizuiliwa kufanya mazoezi siuende kwenye jimu? Kwani wasiende kwenye jimu? Uoga ndio umewasumbua. Mimi ninasema hivi tena, Karia na watu wake, bodi ya ligi, kama wananisikia, sio ombi, sisi sio watoto wadogo, au Yanga hakuitunga yeye. Tunaomba pointi zetu tatu na uongozi wajiuzuru. Sina mengi mimi.
Asante.
Emmanuel Kabegeje ni mwanachama wa tawi la Yanga Nyamatongo. Kwa masikitiko makubwa sana tumetoka hapa Mwanza kwenda Dar kusapoti timu yetu, lakini tumefika pale mechi inaahirishwa, yani kwa sababu hata ambazo hazieleweki kabisa.
Watu wamejiandaa wiki nzima, karibia mwezi mmoja na sehemu, lakini siku moja inasababisha mechi inaahirishwa. Kwa kweli sie tumesikitika sana, sie mashabiki tunaotoka mbali. Kocha msingi tunachowasihi viongozi wetu wazingatie hisia zetu sisi wanachama wao. Tunachowaomba, tunahitaji pointi 3 na magoli 3 basi. Masuala ya dabi si ilishaisha. Tumetoka Dar es Salaam leo, jana tumefika Mwanza leo. Kwa hiyo sie tumetoka kule tukijua tuna pointi 3 na magoli 3. Hatuhitaji kitu kingine tena. Labda kama dabi itarudiwa waturudishie gharama zetu. Hicho ndo cha msingi. Ndio.
Kwa upande wake, kiongozi wa tawi la Yanga soko la Kirumba, huyu maarufu kama Ukara Finest, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mimi ni shabiki, ni mwanachama wa klabu ya Yanga kutoka tawi la Mwaroni Kirumba Mwanza. Mimi ndio nilikuwa tumeratibu safari ya watu kwenda Dar es Salaam kuangalia mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga. Watu tulisafiri vizuri, tumefika Dar es Salaam vizuri, watu wakahangaika kwenda kutafuta hoteli, unaweza kutafuta hoteli, watu wameenda wakata tiketi zao wakawa wanasubiria mechi. Saa moja kamili mimi niliondoka kwenda uwanja wa Taifa kwenda kuangalia hali ya hewa ikoje. Kwenye saa 3, saa 4 mageti yakawa wazi, watu wakawa wanaingia kuangalia mpira. Na ndio maana watu wengi walinipigia sana simu. Hema, hii mechi ipo kweli? Kaambia mechi ipo, watu washaingia uwanjani. Mimi nilitoka pale Keko saa 8 kwenda uwanjani, nakuta watu wanatolewa. Nikasikitika sana. Na nimesikitika sana kwa sababu hii ni hasara ambazo tumeingia. Nafikiri kwa mara nyingine ili mpira wetu uweze kusonga, tunatakiwa tuwafungulie TFF mashtaka mahakamani. Hawezi kila siku watu wanakwenda wanapata hasara, alafu hizo hasara zirudi. Kwa mfano sasa hivi tiketi zetu zina tiketi, kadi zetu zina tiketi, tunaenda kuziangalizia mechi gani? Jibu ni hapana. Na niwaombe viongozi wa Yanga, narudia tena kama nilivyoongea da, narudia tena kama injinia anasikiliza, kama atachukua timu kurudisha uwanjani, na mimi nitatoka hapa kwenda kuchoma lile jengo la Yanga. Hiyo narudia mara ya pili. Haki ya Mungu, tumechoka. Kwa sababu lazima kwanza wasamini na sisi, wasijiangalie wao tu, wajiangalie na sisi ambao tunatoka mikoani. Leo kuna mwanachama mwenzetu tumeenda Raya amekufa, amefariki wa Mbeya kwa sababu ya hiyo mechi. Baada ya kuahirisha tu mechi haipo, dada akafariki na kufariki. Tena jina langu naye anaitwa Hema. Kafariki. Sasa wao wanaangalia na hizo hasara watu wanazozipata, wasiangalie mafanikio yao tu. Watu wanatoka mikoani, Mwanza tumetoka gari 7. Sawa. Mbeya zilitoka gari 10. Sijui wapi zilitoka gari ngapi. Kuna watu wametoka Marekani kuja kuangalia ile dabi. Hebu fikiria ni kitu gani mtu ameingia hasara. Na jamaa mpaka jana alikuwa analia. Anasema ni bado ningejua ningebaki. Sababu ukiangalia kata tiketi ya ndege kuja Tanzania kwenda na kwenda return, kanunua jezi 3 za Yanga. Jezi ya nyumbani ya ugenini, na vitu vingine watu wamenunua. Kuna mama ntilie pale kwa ameandaa vyakula pale, wamekopa mikopo kwamba mechi ya Simba na Yanga tutauza chakula pale ili kesho turejeshe. Kuna watu walikuwa wameenda kuchukua jezi madukani kwamba wauze kwenye mechi hii, hawajafanya biashara yoyote. Kuna watu waliweka pale mahema wauze vinywaji. Huwa basi watathmini na zile hasara. Kwa ndio maana mimi nilikuwa nasema hivi, kama mashabiki wa mpira wote Tanzania watakubali, twende mahakamani tukafungua kesi, watulipe fidia zetu kwa sababu tumeingia hasara. Hatutakubali kila siku inakuwa hivi hivi. Mimi najua mpira labda unaishaga ndani ya masaa 72. Simba na Pamba hapo walisema mkuu wa mkoa sikafanyana ni nini? Si walipigana hapo, si walienda kwa walicheza mechi. Mechi ya Simba na Singida. Simba si walizuia kufanya mazoezi pale Richi. Si walicheza mechi. Azam amecheza mechi na wale Tabora, wako watu 7, 8. Kikanuni ilikuwa inakubalika kucheza watu 8. Simba walienda kucheza na Kagera hapo. Wakasema wachezaji wanaumwa mafua, wengine sio wamepata corona, mechi ikaahirishwa. Kwani mambo yanakuwa haya haya vilabu hivi viwili? Kwa hiyo ile bodi ya ligi Almas Kasongo na mwenzake Mguto wale wanatakiwa waonyoke kabisa, watoke. Wale ndio wanasababisha mpira wetu unakuwa chini. Kwa sababu kila siku wanasema mpira wetu uko nafasi ya 4 bora Afrika. Ya hakuna hicho kitu. Ni mbwembwe kabisa. Yani ligi yetu ni mbovu, ni mbovu ya kwanza Afrika. Wewe fikiria mchezo, Simba amecheza mechi 22, wameshapiga penalty 19. Nitafutie timu yoyote Afrika. Mechi 22, Simba mpiga penalty 19.
Wewe unasema una ligi bora. Kwa tuache au Simba na Yanga. Tunaumiza hata vilabu vidogo wavisamini. Alafu angalie gharama ambazo watu wanatumia kutoka mikoani kwenda Dar es Salaam. Sasa hivi wanakuja na zingine, mara amefungiwa nje CCM Kirumba. Mara wao wahamishe pambo wapeleke wapi? Kwani wazoe maandalizi wao wanayafanya mapema. Sisi tunaumia mno. Hatuwezi kwenda kihivi. Yaani mimi nitawashauri, yani nitahamasisha watu twende mahakamani tukakate, ya tukafungue kesi. Kama ni mwanasheria tutamtafuta, tutamlipa. Lazima waturudishie gharama zetu. Hatuwezi kubaliana na hili.
Hao ni baadhi ya mashabiki kutoka matawi mbalimbali ya Yanga jijini Mwanza wakitoa malalamiko yao. Jitihada za kuwatafuta mashabiki wa Simba zinaendelea ili kuweza kupata maoni yao pia. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.